Msimu mpya wa Ligi Kuu Zanzibar umeanza rasmi kwa kucheza mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya mabingwa watetezi JKU na mabingwa wa ngao ya kombe la FA KMKM. Mchezo huo ulipigwa uwanja wa Amani ambapo mashabiki mbalimbali walihudhuria, huku pambano hilo likimalizika kwa JKU kushinda kwa penalti 8-7. Ngoma ya Beni nayo pia ikawa burudani iliyopamba mchezo huo. Ukafika wakati wa kutunuku zawadi kwa washindi mbalimbali. Kocha wa JKU Hassan Pele akaona haya ya kusema.
Kwa kweli siri ya mafanikio ya ubingwa wa JKU mara mbili mfululizo wa kombe kubwa na ngao ni mashirikiano kati ya wachezaji na viongozi. Mipango yetu ya sasa tuweze kushinda katika ligi ambayo ipo mbele yetu na tuweze kucheza mashindano uzuri katika kombe la Africa Cup.
Na nahodha mabingwa hao Ponsiana Malik akatoa siri ya mafanikio.
Tumepokea uzuri ushindi wa ligi ya Zanzibar pamoja na Ngao ya Jamii kwa sababu ni mwanzo mzuri na mwendelezo wa ligi inayoanza, na tumefurahi sana kwa sababu haya ndio malengo na matarajio yetu ya JKU katika mashindano yote yanakuja. Mashindano ya kimataifa safari tumejipanga vizuri kwa sababu tumeongeza wachezaji ili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na ndio maana tumeenda kwenye mechi za kirafiki mbili ambazo tumecheza Malawi, tumerudi jana na ndio leo tumeenda kucheza mechi, na tumejipanga vizuri ili tuyakabili tena zaidi mashindano ya kimataifa kwa sababu ndio mashindano muhimu zaidi kututangaza sisi Wazanzibari. Kwa wapenzi na washabiki wa timu ya JKU bado wawape support wapenzi wao, wachezaji wao, kwa sababu wao bila wao sisi hatuwezi kufanya vizuri, kwa sababu bila mshabiki inakuwa kidogo ngumu, lakini wanapotusupport na sisi tunazidi kufanya vizuri, kwa sababu tumesajili wachezaji wengi ambao wana uwezo na kikosi kipana cha kucheza mechi zote za ligi na za kimataifa.
Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibarleotz unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.